Remercié soit le Seigneur.
Bwana wetu asifiwe na tukuzwe.
Un instant, je m'assois avec frère Roux.
Pengine wanawazia sema na ndugu Rusi tunekaria ukumbari, lakini mshangaike.
Parti, participer ensemble
Shibote tunapenda pamoja tushiriki kumahubiri, kubaraka na ku ile Mungu eko nafanya katikati yetu kwa neno lake na kwa roho yake.
la prédication, à la bénédiction que Dieu fait au milieu de nous par sa parole et par son esprit. Mais je me souviens très bien que lorsque j'ai commencé mon ministère à l'âge de 17 ou 18 ans, j'étais toujours heureux de pouvoir dire quelque chose.
Niko nakumbuka mzuri wakati milianza utumishi yangu nilikuwa na miaka 17 au 18, nilikuwa kana furaha njo kusema ku kiloko,
C'est ainsi que je voudrais faire à mes frères comme on me l'a fait à l'époque.
njo vile mimi napenda kufanisha banduku mpaka vile nami balinifanishiaka mwili wakati
Il y a de la place pour nous tous. Je me souviens encore aujourd'hui d'une énorme, d'une puissante réunion qui s'est tenue à Cassel il y a de nombreuses années.
kukuifwashi njo ya shebote. Na leo niko nakumbuka mkusanyiko moya ya uwezo tulikuwa kanayo ku Kasel, kunapita miaka mingi.
C'était la première fois que je participais à une conférence aussi importante.
Ilikuwa ni njo mara ya kwanza nilishiriki ku conference ya vile, na balinita kusema, na Mungu alinifanyaka neema mnene sana.
J'ai été appelé à prendre la parole et Dieu m'a accordé beaucoup de grâce. Je souhaitais que la même chose se produise aujourd'hui.
Mina nitatafuta ile mambo ilifanyika kama ile wakati ifanyike na leo katikati yetu.
Puisque c'est l'Esprit de Dieu s'est totalement répandu sur toute l'église, sur toute la réunion, sur toute l'assemblée.
Roho ya Mungu ilishuka mu makutano yote.
Pendant que je parlais, à l'époque, on n'avait pas besoin de la plateforme était assez grande, on était tellement rempli, cela allait, la voix était entendue, nous prêchions nos forces et avec toute
Wakati milianza kusema mwile wakati atukwe mafaa na mamikro, tulikuwa ku platform, sauti ilianza kusikilika mzuri, tunaanza kuhubiri na nguvu yetu yote na hakikisho yetu yote vile tuliweza kuwa nayo.
notre conviction du lieu Et avant même que je ne m'en rende compte, deux vieilles sœurs ont commencé à chanter en d'autres langues au milieu de la
Na mbele ni remarke ile mambo, badada bamwa bazee bawili balianza kuimba mluga katikati ya ile makutano.
Et je ne savais pas ce que je devais faire devant.
Sasa miri shindwa kia kufanya kumbele shikuyui, miri endelea tena na kuhubiri mnamna ya uwezo kabisa.
J'ai simplement continué à prêcher de manière encore plus puissante. Je me suis dit que cela ne pouvait être que juste ce moment un peu étonné de Et avant que je le feu s'était élevé et il n'a fallu que quelques minutes pour que toute l'assemblée chante en esprit.
Miri nasema ilikuwa mzuri juu miraza kushangaa ile mambo vile ilianza kufanyika, na mbele ni remarke ile mambo, moto iliwaka fashoti na ilikuwa tu ni maminiti kiloko, kanisa yote mzima, makutano yote ilianza kuimba mkiroho na tulilamusha mikono, tuko na sifu Mungu.
Nous avons levé les mains. Si nous pouvons revenir à la simplicité, simplicité de la prédication, alors Dieu se manifestera.
Kama tunaweza kuluria kunyenyekevu ya imani na kumahubiri, Mungu ataonekana.
Et ce sont les jeunes frères, que Dieu utilisé pour cela.
Ni babiana banduku jubale Mungu anaweza kutumia mzuri juu ya ile, na miriweza kubeba utumishi ya kufundisha na miriweza kubiri na mapendo ya kumwanzo, ile bidii ya kumwanzo, ile tulikuwa nayo kumwanzo, mimi naweza kuikumbuka.
Quand j'ai pris charge de l'enseignement et je l'ai vu. Et j'ai compris donc les la foi ce ministère, ce amour, tout ce qu'on avait au début. Je peux encore m'en souvenir. Aujourd'hui, ces deux vieilles femmes sont venues me voir et me dire certaines choses.
Bale badada mbili balikuwa kunyona jo balitafuta kunyonyesha mambo kwa chana chana, ile Mungu alikuwa kutayarisha muyangu maisha na mutumishi ile pashi kutimiza huko tukonenda.
Elles m'ont aussi de ce que Dieu avait dans ma vie dans le ministère qui devait s'accomplir à l'avenir. Nous sommes très reconnaissants à Dieu pour les nombreux souvenirs que nous avons, des échanges bénédictions, des heures passées dans la présence de Dieu à proclamer sa parole.
Tuko reconnaissant kwa Mungu juu ya hii maukombosho ya hivi ya mzuri mule tulikuwa na mabaraka ya mingi mawakati ile tulipitisha uwepo ya Mungu njoo kutangaza neno lake.
Je ne sais pas si je pouvais compter tous les kilomètres que j'ai parcourus à vélo pour prêcher la parole de Dieu il y a plus de 20 ans.
Shiwe kama miriwezi kubalula makilometri yote ile miraanza kufanya na nkinga njoo kuhubiri neno la Mungu.
Combien de milliers de kilomètres cela fait,
Kunapita miaka 20, makilometri na makilometri ngapi ile miriweza kutembea na nkinga?
je ne sais pas. Souvent, cela n'avait
Mishiwe ishiwe ni ngapi?
à faire ici, mais cela me rappelle mon ancien vie et mon ancien
Ila ina mambo hapa, lakini niko nakumbuka maisha yangu ya zamani na manyakati ya zamani, niko reconnaissant kwa Mungu.
Je seulement que continuer à sortir avec un feu de Dieu dans leur cœur.
Niko na hakikisho sema Mungu ataendelea na kuita bakutoka na moto ya Mungu mioyo yabo, kupitia ile moto Mungu atabariki munamuna ya uwezo.
Dieu va bénir de manière puissante. La lecture d'une parole du psaume 95, maintenant je d'avoir entendu que nous,
Kisha andiko moya mu Psalm 95 na kisha kushikia sauti ya kusema Mungu kunaituhangaikia
que la pensée au-dessus du troupeau, du berger semé dans la prière, et que le Seigneur Dieu se
na iwazo ya nkunji na mchunga nkondolo bali isema maombi. Bwana eko napenda kutonesha kusema tukwe bashuda bake.
c'est témoin de se manifester. J'ai pensé à une parole prophète Isaïe, du chapitre 56 et Ézéchiel 34.
Na mimi kumbuka iandiko ya nabii Isaya, Isai 56 na iandiko ya Ezekiel 34.
Je voudrais d'abord lire
Milipenda mbele nisome
10 d'Ésaïe 56,
Isai 56 ku verset yake 10, sema 10.
donc du verset 6, du verset 10, Ésaïe 56,
Isai 56 ku verset 10,
les gardiens, les
banzamu
parenthèses sentinelles,
Banzamu ni babipofu, banzamu wa taifa yangu ni babipofu bote, bana na akili bote ni baimbwa bakimya bashokuboza, beko na lala, beko na lota, banapenda kulala, penda bushingishi, ni bapenda banapenda kulia, abajibake, ni bachungaji abayuwe kintu, abafahamu kintu, abana na ufafanushi wa kintu, bote beko manja yabo, mambo yabo, kila muntu eko natafuta mafaida yake, bote kwa kwanza na wa mwisho.
Et en même temps, ce sont des Peut-être jusqu'ici.
Tusimamie hata hapa.
J'ai déjà
Shiwe kama menesha kusomake sauti ya Mungu makutano.
Et cela nous semble étrange
Hii inaonekana ya kigeni kusoma masauti ya hivi
dans l'Écriture
mu maandiko takatifu, lakini banabii
Mais les prophètes tout simplement dû dire ce que Dieu a
baliweza kusema ile Mungu alianza kutafuta kutonesha, na baliweza kuona mzuri
clairement voulait dire à travers des exemples
ile Mungu alianza kutafuta kusema kupitia mambo inafanyika kama dunia, ili kila mtu anaweza kushikia mzuri. Hapa peko mambo mbili
contradictoires.
Ile iko na pinganishana. Kya kwanza banzamu ni kusema bachungaji, kisha ni baimbwa bale beko natafuta paka kulia.
Ce sont des chiens à Quel est le point commun entre les deux?
Mishiwe pekupatanisho kani katika cha hii mambo mbili, lakini mi nayuwa kintu moya. Mungu kunasema yulu ya aba bachungaji bala bana mapenzi yake, ni bachungaji bala baelewi ile mchungaji mwema alitayarisha sawa chakula. Ni bachungaji be unakulia bo benyewe, bekunafuata mu manja yabo, beku mambo yabo, abavumbule mui wakati manja ya Mungu. Banasema hapa bote ni baimbwa bashokufoka. Munayua imbwa anekalaka na mafaa kama anafukaka, kama lakini ashifukake, kama hatari inakui imbwa ula ana na mafaa.
Un berger veille.
Mchungaji anekalaki kuna kesha, anekalaki kuna kesha.
Que les bergers sont des chiens.
Sasa hapa banatuonyesha sema hapa bachungaji ni baimbwa bashokulalamika, bashokuboza. Ni kusema mumuseme wengine abana na faida ta moya, abana na faida ta moya,
Ils ne servent à rien.
Abasaidie kintu hata kimoya,
Ils n'empêchent pas les dégâts.
Juu abashimamishe bubaya, abalalamike kama hatari inafika, na abarishe taifa ya Mungu beko mambo yabo. Njo maana ya hii mambo ni masauti ile iko nguvu, unawezi kuisema unaisema unawezi kuisema hapa abapende taifa ya Mungu ikurie
Je ne sais pas si faire passer tout cela sur
mishu banabii balikuwa na ilikuwa ni bujito kusema hii mambo
Mais ce qui est grave, c'est que les
mpaka vile tunisoma maandiko takatifu ile kwa hatari sema taifa bachungaji ya taifa yangu ni babipofu.
il y en a donc peuple de Dieu,
Njo ina mbaya kabisa kukubale ni taifa ya Mungu me napatikana munkunji mule bachungaji ni abayuwe kusema ni babipofu abayuwe abana na ufahamu juu ya ile Mungu alitayarishia hapa sasa taifa yake. Njo kwa maana ni ya mafaa sana Kulalamika mulimwengu yote mzima.
crier dans le monde entier.
Bwana
S'est mis en route
sema eko munjia Ye moya ekunalisha hapa sasa taifa yake na alete bachungaji kufuatana na roho yake.
ses brebis. Dans le prophète Ézéchiel,
Kuko andiko inambatana na hii mu Ezekiel 34, ni andiko shebote tunayoa mzuri.
Il est dit ici,
Anasema hapa nyine kuandika hapa mu Ezekiel 34 verset 2:
Fils d'homme, tourne vers les bergers d'Israël et dis-leur,
Mwana wa mtu, angalia aba bachungaji ya Israeli, uboneshe aba bachungaji aboboneshe. Ndivyo Bwana Mungu anasema, ole kwa bachungaji ba Israeli bale beko niridisha bo benyewe. Shi mwe Mungu bachungaji shi ni nkunji munapashi kwanza kulisha.
Il est fait pension de tout ce qu'ils ont fait.
Kisha banasema bile vyote balianza kufanya.
Verset 8,
Kisha ku verset 8 banasema
aussi vrai que je suis vivant,
mpaka vile hakika niko mzima, hii ni wa milele Mungu anasema, juu bankondolo yangu mune banyangala mune bapepeta kwa banyama bote bampori. Ile hakuna ta mchungaji moya juu bachunga nkondolo abakwangaikie nkondolo yangu, balilangaikia bo benyewe na bakulishe Kondolo yangu. Njo kwa maana mwe bachungaji mushike sauti ya Bwana, sauti ya milele. Ndivyo Bwana Mungu anasema hapa. Sasa mine mianza na mwe mambo mite minyanganya bankondolo yangu,
Reprendrai Je mettrai fin à leur
Mitashimamisha kazi yenu ya buchungaji na mwe benyewe bachungaji amutiririsha sasa mwe benyewe mite minyanganya bankondolo yangu mukinwa ya mumeno yenu na amute bapepeta tena.
Ce sont là aussi des paroles très sérieuses.
Hii nayo ni masauti ya bujito ile tunaweza shibote kushikia. Bwana Mungu alitanguliaka déjà kutayarisha kusema batumishi yake
Seraient des bergers parmi
batakuwa bachungaji katikati ya taifa yake, njuu ya kuleta chakula mzuri muwakati ile nafai, muwakati ya mafaa, muwakati ile nafai.
donner la bonne nourriture Regarde ton peuple.
Sasa Bwana anaangalia taifa yake, anaangalia mambo ile vile alitayarisha haifike vile.
Et à la fin, réclame ses brebis
Sasa kumwisho anaenda kuréclamer bankondolo yake, anashimamisha kazi ya bachungaji kuile kazi ya kuchunga, anashimamisha kazi yabo ya kuchunga yaba bachungaji banaanza kuririsha bo benyewe. Na kama tunaendelea na kusoma hapa, ni malako ya utukufu ile Bwana alitufanya hapa verset 11. Kwa maana ndivyo Bwana Mungu anasema, muyue kusema
34, verset 11. Sachez,
Ezekiel 34:11, mie wa milele Mungu takesha yulu ya bankondolo yangu na mite bangaikia ntebadisha.
N'est-ce pas là l'état dans lequel nous
Shinjomu ali mule Tunapatikana hapa sasa, tulikuwa bene kuzambalala huku na kule, bachungaji banaanza kuririsha bo benyewe, abakushikia sema wa milele Mungu sawa mchungaji mwema e mwenyewe alipenda aongoze nkondolo mumayani
en ce moment? Ils ont conduit Là où tout avait été
mubichi. Mwili wakati mashiko ya kumkongo bachunga nkondolo banaanza kupeleka bankondolo mula muna mayani mula muna mai ya baridi, barenda kuangaisha nkondolo bule, lakini Bwana ye moya anabeba nkondolo yake atebangaikia abapeleke mumayani mbichi kumai ya baridi juu manafsi yabo iishi ipate nguvu, ifanye onjo ya sasa ya neema na Mungu, ya neema ya Mungu, na ione ile Mungu aliitayarishi.
expérience Partout.
Wakati ile tulikuwa huku kote huku bachunga nkondolo balianza kuliangaikia bo benyewe, hatukwanze kuona imayani mubichi, Hatuanze kushikia habari ya mai ya baridi, lakini tangia ile shiku Bwana ye moya alituangaikia na kuturisha, byote bilibadilika.
Voyons rien du rien de l'eau fraîche. Le Seigneur complètement différent. Reconnu, il a préparé par grâce.
Tulivumbula ile alitutayarishia kwa neema, juu nini anasema muku nkunji yangu mkono, muku bankondolo bale nikunalisha.
Le troupeau Nous avons tous entendu.
Juu ile shebote tulishikia leo hapa mu Psaume 95 mu sauti ile balitusomea ku mwanzo.
Et de telles personnes qui
Na aba bantu baifi bale beku mukunji ya Bwana bekuna koya mbele za uso yake na masifa na mashukuru juu
elles savent que Dieu a fait de
banayua sema Mungu alifanya bintu bikubwa, alibafanisha bintu bikubwa ndani yabo. Beku mumayani mabichi, bana baongoza kumaya baridi
nous presse avec délice nous abreuve avec un fleuve.
na ekuniturisha Na tukuna kunwa, Tukuna kunwa.
Une parole tout à fait. Nous voyons l'état passé,
Tukunaona hali ya zamani na tunaona hali
la situation qu'elle a été par Dieu.
Vile Mungu alifanya ye moya. Tukunaona zamani tulikuwa mubulongo wa kauka jango, tulikuwa na njala mkiroho munamuna tulikuwa tuku na bujima bunabambia ni kunchongo, lakini tangia pale Bwana alitupeleka mumayani mabichi, hali yetu inabadilika.
Nous étions à peine Au pâturage.
Tukuna byote bikunaonekana kufuatana na byakuria. Kama unaangalia banyama, utangaria utenda kuvumbula aba banyama balikulia wapi.
Ce bétail a Envoie là où il n'y a
Kama munabapeleka kule hakuna kintu kya bukuri, Itaonekana musante yabo, muvitamini ya mama yangu yabo.
leur corps.
Mulimaji yote anayua, asema mulimaji yote wa bya kweli anaonekanaka,
Compétence d'un vrai paître son bétail.
utamonea kubivuko yake, utamonea kubivuko yake.
Vous le savez, je suis fils de cette.
Muniyua mwebute, mimi niko mtoto ya mlimaji, mimi nayua mzuri.
On peut le voir
Utavumbula mara moja bantu bote.
quand il arrivait à la ferme, les chevaux avaient
Wakati unafika kuferme na unakutanisha bampunda, mifupa kunaonekana ni tuskelete skelete twa bankondolo pale, hautafadhaika, utayua deja sema huyu fermier ni wa hivi.
c'était que l'on pouvait. Personne n'avait besoin de photos de On arrivait dans une ferme,
Na kama unafika sasa kuferme kule unakutanisha bivuko biku na vitamine, biku na masante binene binene pale ni furaha njo paka pamoja na hapa mkiroho.
toutes les choses étaient belles. Oui, c'est une joie. C'est pareil ici, dans le spirituel. Si les moutons meurent de faim et plus avancer,
Kama ba kondolo beko na kufa na njala, banazo shindwa na kutembea, banazo shindwa na kushimama, ni nkosa ya bachunga nkondolo.
c'est la faute. Si les brebis belles, c'est que le Seigneur
Sasa kama bankondolo kama ni banene, ni kusema Bwana ni barisha, seke alibangaikia, seke alibapa byakuria mayani mabichi na maya baridi kwa neema.
il s'est occupé d'elles, c'est qu'il leur a donné de la pâture fraîche. Parole dans le prophète Ézéchiel 4,
Hii neno mkitabu ya Ezekiel 34 ni neno ya utukufu.
tout à fait glorieux. Le verset 15 dit,
Ku verset 15 inasema,
Ézéchiel 34, verset 15, je serai moi-même le berger de mes brebis,
Ezekiel 34 verset 15, mimi mwenyewe mitakuya wakurisha nkondolo yangu, mimi mwenyewe mitaanza kubaweka kumpembeni bapumuzike, ndivyo wa milele Mungu anasema.
je chercherai ceux qui sont égarés, je ramènerai les dispersés,
Mitatafuta bakupotea, mitalurisha bale bote benye kuzambalala, mitatunza bale bote beko na bilonda, na mitatunza bagonjwa, na
bêtes blessées, et je guérirai les malades, je garderai et forces. Je les ferai paître comme.
mitebarisha, mitarisha bale beko banene na banguvu.
N'est-ce pas là une parole glorieuse? Je les ferai paître comme il convient.
Tebarisha, tebarisha vile nafai,
Et pour le Seigneur, il est juste que nous puissions être dans le meilleur pâturage.
vile nafai kwa Bwana. Kwa Bwana anatutafutia tukuye mumayani mabichi, tukuye mumayani muchakula ya mzuri.
Le meilleur pâturage, dans l'agriculture.
Jo mambo inafanikaka mukuvuka.
Conduire le troupeau dans un pâturage où on a déjà mangé n'est pas vraiment une chose.
Kama kunapeleka bivuko fwashi mule banesha kuria, haina kintu kizuri.
C'est que Dieu, on sait que cela ne sera pas vu.
Uteifanya ni kama abakoni. Kama vya kweli huyu muntu ni wa kupeleka banyama bakuri, bankondolo bakuri, ate bapeleka fwashi kule kukumayani, hapana kule baisha kuria mayani yote.
Amener les moutons là où il y a des pâturages. Ils ont déjà dévoué. Et si vous continuez à lire, Ézéchiel,
Na kama unaendelea na kusoma hapa Nabii Ezekiel,
ce qu'il veut dire, déclaration,
mutaona ni nini eko natafuta kusema kupitia hii mambo hii.
ferait paître
Mitemilishaka
comme cela convient, comme il se doit.
vile inafai kufuatana na uwaki.
Dans le verset 16. Maintenant,
Kipande kia mwisho kia verset 16. Sasa msome kuanzia pa verset 17.
ici à parler l'Éternel.
Na mwe nkunji yangu,
Mon troupeau, ici à parler l'Éternel.
ndivyo wa milele Mungu anasema, mitakata mambo kachikachi ya bankondolo bambuji.
Désormais, payer pas de brouter le meilleur pâturage,
Aimiene kuria bule ile mayani ya mbichi.
encore que vous au pied le reste du pâturage.
Sasa inemifai mukanyange na ile yote inabakia muikanyange kanyange kumikulu yenu.
De quoi il s'agit ici?
Eske munaona ni mambo kaine kunasema hapa?
Il s'agit
Hapa ni mambo ya
que nous faisons paître nous-mêmes, mais ce qui reste à paître, nous ne devons pas avec nos pieds, mais attendre que le temps soit venu de nous amener dans ce pâturage.
tuku na kuria shebe yenyewe tunakuri. Sasa ile inabakia tushikanyange na mikulu yetu, lakini tungole wakati ipate kufika tuende na she tena pa ile fashi tukakurie.
L'agriculteur a clôturé certaines choses, a mis en place
Mulimaji mchungaji mzuri anekalaka hii anachungia, anaifunga, anasema hii ni ya wakati fulani, hii itakuwa ni ya wakati fulani.
cela concerne et tel pâturage qui vient en C'est ainsi que le avec son peuple, c'est
Anayua sema kama hii inaisha tutenda mule, kama hii inaisha tutenda mule. Njo paka vile Bwana naye ekunafanya na taifa yake machakula, anayua ni chakula kani itafuata.
comme pâturage. Pâturage est le suivant. Habiter,
Hakuna muntu ekunadura kwenda kulyamu enda kaikanyangi kanyangi, ile yote ilibakia
piétiner encore du pâturage, que celui qui veut manger mange.
juu batekure. Ula anapenda kure akure.
Mais l'herbe, le pâturage,
Sasa ile chakula ile
la nourriture n'est pas faite pour être foulée aux pieds, mais pour être mangée.
aina chakula aina hapo juu baikanyangi kanyangi kumikulu, ni njuu ya kuikuria.
Si, verset 18,
Juu anasema hapa verset 18, anasema eske haikumene bule kuria tu ile mayani mubichi? Sasa mwetene ni mifai ile nabakia muikanyanje kanyanje kumikulu yenu muyalabishe. Iko nafika bantu beko nafanya katikati ya taifa ya Mungu ni bamkatikati ya taifa ya Mungu. Sasa abana mafafanusho ya kiroho beko nangara kumkongo, tulikuwa kana manana chakula ya mzuri tulikuliaka, kisha banatukia kusema na hata mutumishi ya ndugu Branham, wakati utumishi ya evangelist, Bwana alianza kuongoza kondolo yake mchakula ya mzuri, bote balianza kufurahi, balianza kulia na kunwa. Kisha pale Bwana aliendelea, bengine barishimama ula kuchofwa naye bakakurie chakula ile ya sasa, bo balianza kukanyanga sasa ile Mungu aliendelea kufanya pari pabo kushiriki pabo kulia bajibe na kufurahi ndani ya Bwana. Abafanya vile bo banakanyanga ile yote ile, banazarau ile chakula yote. Na pale Bwana aliendelea, bengine banashimama banakanyanga na mikulu yabo ile ilikuwa ya bei kwa bengine bo banaikanyanga kanyanga. Banduku na badada, tushachi aba bengine bakanyangi ile Mungu kunetupa hapa sasa. Pale Mungu kunaenda kuturishia, tufurahi na tumpikie Bwana aksanti pasho kushituka kuangalia ile aba bengine bado natafuta kufanya nini. Banasema Ezekiel 34 verset 38 tena
La deuxième partie du verset 18.
Verset 18 kipande kia pili.
Vous avez
Eske inemifai mkanyangi kanyangi kumikulu mu mulikunywa mai ya mzuri, sasa ile inabakia njoo nini muneyalabisha munekanyanga kanyangi ile mai muneivundulula? Njo ile nabii alionesha taifa ya Mungu, sema muoneshe taifa ya Mungu leo munesha mwe kunywa mai, sasa njoo nini ile mai inabakia, njoo nini muneyalabisha, njoo nini munevundula vundula? Munayua maana ya hii, wakati unapeleka mai kumutoni, unapeleka bankondolo kumutoni, kama ausopoke batengia mulenye mai banaenda kuvundula ile mai yote mumai, kualabisha kualabisha, banapanda banashuka, banapanda banashuka, munamuna bale bengine batakuya bataweza tena kuno. Sasa mubebe ile mambo muyeke mukiro, bamingi baripata mai ya mzuri bana ya kunwa mu wakati ya utumishi ya buevangelisation. Tuliona sema bengine balikunwa mu wakati ya mafundisho, bengine mu wakati ya utumishi ya ufunulo ya masiri ya Mungu. Sasa bale pote balikunwa
Qui n'étaient pas prêts à aller
na abakuwe tayari kuendelea mbele. Sasa bali bakiria bene kushimama mu mai, banaanza kuvundula ile mai ile, banawazia sema njo yote ile tulikuwa nayo ya kuno mbali na ile, asema hakuna tena kintu kingine. Mungu alifanya munamuna na she vile vile mwi wakati tukuye na mayani mabichi na mai ya sasa ya shekunwa. Bengine bashuke mubalabishe bakanyange, ila ina mambo yetu kuku mutoni kunatokea kukichi ya Mungu na hakuna ule anaweza kuideranger. Na leo kuna telemuka iku mweupe sawa kristali
qui avance
juu ya bale bote bekunendelea na Mungu, bale Roho Mtakatifu kunaongoza bale abashimamie njoo kushimama kutenkesha kwalabisha mai, lakini bekunenda njoo kunu. Mungu alitufanya shei bantu kufuatana na roho yake, kufuatana na kutaka kwake. Atuangalie kuile bingine bekunafanya, tukunangalia kuile Bwana alitutayarishia kwa neema yake mwi wakati.
Ici, au verset 20, Ézéchiel
Ku verset 20, Ezekiel 34 verset 20, njo kwa maana wa milele Mungu anasema hivi, anebonesha hivi: mi moye mita mikumu katikati ya mwe bankondolo banene na bankondolo bakukonda, juu mwe mulisukuma Na dibeka yenu munangusha bale bote ba udhaifu, mune basukuma na mansengo yenu mpaka na pale mune bandama.
Je viendrai donc au secours de mes brebis.
Sasa mi ntenda kubasaidia juu bashikuye bamwe kuchezea, na mi mwenye mita mihukumu mwe bote bankondolo.
Notre Dieu a vu tout.
Mungu wetu aliona yote ile ilianza kufanika hapa chini, aliona ibote bale benye banelitaya sema ni bachungaji, aliona bankondolo yake
Tous pitié.
Na alibashikilia buluma.
Il nous a réunis de l'Est,
Anetukusanya tokea mashariki, kaskazini, ku nord na ku sud, njuu atujulishe mwi wakati asema miye njo mchungaji wenu, mwe muku bankondolo, bali mimi nikunarisha, bali mkono yangu ikunaongoza, nikunemirisha, nikunemiangaiki.
en ce temps,
Miri tafuta bakupotea, miri kusanya bakuzambalala, miri tunza bagonjwa, miri funga bilonda, miri tunza ba mabilonda juu kushikwe muntu hata moyo wa kujitukuza. Inafai kumwisho sifa na utukufu kavumu imulurie Mungu mujima yemwe, juu kushikwe muntu hata moyo ya kusema oh, militembea dunia yote nja kusaidia taifa kondolo ya Mungu. Musabu yote ile Mungu wetu yemwe ekuna tembea dunia yote mujima, mikini yote ekunenda kusaidia taifa yake. Ye kunaongoza kula cha tuwezi kwenda, ekunenda kutosha kule shia tutaweza kufika na mankondolo yake mpaka vile tukunasema mwagano jipya, sema beku nashikia sauti yake na beku natembea munjia yake ya kunyoloka kwa ajili ya jina lake takatifu.
J'aurai pitié de mes brebis.
Mitashikiria buluma nkondolo yangu, teihangaikia, teitafuta, teitunza, teiongoza pale peku mayani mabichi na mai ya baridi na mai ya bujima.
Il faut que l'on puisse voir spirituellement
Sasa inafai tuone mkukiro ya kwamba atukuri fwashi ile baneshaka kuria zamani, lakini tuku mukachikachi ya mashamba munene sana ya Mungu wetu, juu apate kujifunula kwetu tena Na atupe mabaraka yake.
sommes au milieu ceux verser ses bénédictions. Ce n'est pas ce que nous pouvons faire,
Aina ile she tunaweza kufanya sawa bantu, lakini ni njo ile Mungu aliisha kukamata mpango ya kufanya, mpaka vile Bwana ekunalurisha Israeli
leur berger
na siku moja atakuwa mchungaji yabo na mtumishi wake Daudi, mpaka vile banaandika hapa, njo mpaka vile ni hakika ye ni mchungaji wa kanisa ya Agano Jipya, njuu ni njuu ya hii kanisa alitoa bujima yake. Anasema
Locataire qui s'enfuit, comparable au texte.
Anasema mercenaire commerçant anakimbiaka, lakini mchungaji mwema ye eko natoa maisha bujima yake juu ya nkondolo. Ye alitoa bujima yake juu yetu, aina juu twende tukakurie fashi ile bengine banesha kukanyanga kanyanga pale, banesha kuria banakuria, lakini pale peko mayani mabichi ile anesha kututayarishia mwi wakati na bale bote
Et tous Seigneur a conduit. Que le Seigneur conduit, pardon.
Bwana ekunaongoza, ekune baongoza mu mai ya baridi, mu mayani mabichi, bali bengine bote banabakia bene kushimama
Dans un pâturage,
bana batabakia beko na kuria fwashi ile baneshaka kuriaka, batabakia kumkongo bana na ile haitabasaidia kitu. Kama tunabakia pale bengine banesha kuria, ila haitatusaidia kitu. Tunapashe kuya pale tunaweza
Assouvir notre faim.
kuisha njala yetu ya kiroho, kuria juu njala yetu ya kiroho ishe. Maana yeye haina kuangalia kumkongo sikunapita miaka 10 au 20 tulianza kuliaka mzuri, tulikuwa kafashi mzuri tuku na kuria ile haitawezekana.
Le temps de Dieu, si on disait
Kama munenda kuonesha mkoko ushabafunga fashi, unasema munaweza kumbuka mashiku ya zamani vile mulianzaka kuriaka, Bataanza bote kufungula bino bekunalia bekunadia kani, banasema sha tuishi na ile mambo ya kudiza she tukunaishi leo leo, utupe bile bitaisha njala yetu leo na kiu yetu leo, hapana kutuonesha mambo ile ya zamani. Tukuna mshukuru Mungu juu ya bile tulikuliaka zamani, tulikuliaka bya kweli zamani. Kuna pita 20 ans, 30 ans ni mzuri, au 15 ans au 10 ans au 5 ans au mwaka moya. Tunaona sema Mungu anekalake kuna tayarishaka bintu juu yetu, ile bengine abakanyage kanyangi, ile bengine abakukurie abayakurie abakukurie. Bwana alitutayarishia hayo mwi wakati, na kama wakati inaweza kuendelea, mshiwasia sema Mungu anaweza kuvurukwa na auliza atafute mtu atamwe katikati yetu aseme enda kamsaidie.
Et si le temps soit embarrassé,
Mungu wetu ni yeye njo anasaidiaka taifa yake na ate tusaidia mpaka na kumwisho, na kutakuwa ule atakuwa na njala na kiu, lakini tutakuria bizuri bya mingi bya Mungu wetu. Kwa hii mifano iko nafanyika mudunia, Bwana eko natafuta kutujulisha, kutuonesha ile alisha kukamata sawa mpango ya yeye kufanya mwi wakati ya mwisho. Ye mchungaji alitoa bushima yake njuu ya nkondolo mwi wakati ya mwisho. Sasa ekune bareklame mikono ya bale bachungaji bekuniririsha bo benyewe. Ye moye anenda kutafuta bakupotea, anacha banona nef, anaenda kutafuta ule moya, na kama anapata ule moya furahi kumunene. Pengine magharibi kuku muntu ule anatafuta kutoa maisha yake kwa Bwana, ule ana katikati ya mankondolo ya Bwana, katikati ya nkondolo ile mkono wake kunongoza. Hii magharibi mchungaji mwema ekunaita, mukuye kwangu, mutapata vyakuria vya mingi na nafsi yenu itajiba chakula ya mzuri, na mutasifu jina ya wa milele Mungu wenu ule anajionesha wa utukufu na wa kushangaisha kwenu. Bwana Mungu
emmagasiné beaucoup de nourriture.
Alitonesha, alitusaidia, tunachunga chakula ya mingi sana mwile namuna tukunaona vile tukunaingia mu mapana ya masiri ya Mungu na tukunaona mzuri njia ya Mungu wetu na kanisa yake. Ye ni mchungaji mwema, alitwita kutoka fasi yote kule kote tulikuya kule, abakutushikie mzuri, abakutuichike, abakutukubali juu tulikuwa na njala ya ile Mungu alitayarishia taifa yake mwi wakati. Atukutoke kanisa juu atukushikie furaha mule. Mire anza kupenda sana ile mamkusanyiko, lakini pale ile shiku ilifika kwangu mia haikukuwa paka mambo ya mkusanika bule, ilikuwa ni mambo ya njala na kiu inenipita muyangu roho. Sasa kukanisa kule miraza kwenda abakuwezi kunijibisha njala ikunishe na kiu ikunishe, shikutoke mwile kanisa Babatisti juu shikwanze kufurahia mwile kanisa. Byote bilikuwa pie mwile kanisa, amukwe kintu hata kimoya kile unaweza kunani kutosha. Sasa shiku ilifika pale ile makorali yote ya mzuri, ile mambo yote ilianza kufanika mule, haikuishe kiu yangu ya kiroho, haikuishe njala yangu ya kiroho. Sasa nji ya Mungu hiyo iliendelea, njo paka vile she bote tunaweza kushuhudia hapa bamingi bale bote balikuya hapa balitoka mu makanisa ma Plein Evangile. Ilikuwa ni wakati ya mzuri kabisa. Wakati yote ile tulianza kulia mayani mbichi, tulianza kufurahi ndani ya Mungu wetu. Sasa pale mashamba yote vyakula binaisha, sasa bantu banaanza sasa kukombana kombanishana. Sasa kunakuwa bintu bila bina sawa, na tunaona sema hakuna tena kintu cha kuria, hakuna cha kabaila. Njala munene iko paka maroho yetu na kiu, na tulishikia sema Bwana kumbe asha kutayarisha chakula ya sasa. Njala jukumbi pale tulishikia njala, Njo pale utumishi ya ndugu Branham iliweza kuendelea, na Mungu ashikwezi kushimama. Kushimama ni kuloria kumkongo. Mungu wetu ashishimamaki, Mungu wetu ashiloreki kumkongo. Mungu wetu ye kunendela paka kumbele na taifa yake, na ekunetonesha, anasema minesha kumetayarisha byote mpaka na pale mutatoka muimani munaona mpaka na mwakati ya maisha yenu na mwakati ya mwisho ya maisha yenu, juu kila mtu apate ile anahitaji. Hatuna mambo na mtu, tunaweza kukumbatia bantu bote na kubonesha sema mukuwe muone ile Bwana alisha kututayarishia. Mushikumbuke paka bale kunapita miaka ya mingi. Leo Bwana netupa hii ni ya hii wakati yetu. Bankondolo bote babya kweli bamuchungaji mwema batakuwa na njala na kiu juu ya ile Mungu alisha kubatayarishia.
Ce ne sont pas les pâturages humains.
Aina mazizi ya bantu, aina mamashamba ya bantu, ni ile Mungu yemwe alitutayarishia kwa neema, njo ile tunapenda kubeba mwe wakati,
Et nous ne permettrons pas
na hatutaruhusu na Mungu mwenye ashitaruhusu tukanyange kanyange batu baikanyange kanyange tena kwetu she ile Mungu wetu alitutayarisha ni takatifu, na she tukumbulongo takatifu, na tunayosema wa milele ekulongoza taifa yake muwaki juu ya jina lake mpaka na pale tutamwona uso kwa uso.
et qu'on De ce qu'il a préparé en tout temps.
Mashukuru ya mengi kwake njua ile alitutayarishia njua hii wakati vile anatuliza anaisha mambo ya njala na tunatulizana juu ya ile tunakunywa na taivi mwi wakati ye Mungu ekupaka ashibadirike ekupaka ule mchungaji mwema ekunongoza taifa yake na yake mkono.
Donc de nous appeler le troupeau de sa main. Donc,
Anetwita ekunetusumburisha sawa nkunji ile kumo yake mkono. Na kama munapenda kuisoma inenikuya mala moya mwakili hii musemeo iko muima unabii ilipita shikwa kumukongo vile Bwana alitusumbulisha sawa nkunja yake ile mkono yake kunongoza na yenje kuneturisha na tulivumbula hapa.
cette formulation
Haina bantu bekumukaji, ni Mungu je kumukaji, haina mambo yoyote, ni mambo ya Mungu na Bwana emwe ekuna kesha yolo yetu na ekunetusaidia shebote kwa neema. Jina lake lisifiwe. Amina. Tulamuke na tuombe.
Nous venons ensemble devant ta
Pamoya tunakuya mbele za uso yako takatifu, o Mungu.
Ne doit craindre que nous
Kushukuru mtu hata moya aongope ya kwamba tunapitisha, lakini tunabakia mipaka yako o Mungu, na tunafarijiwa juu tunayua sema we Mungu we moya ukunangaikia taifa yako, we moya ukunarisha kunji ile ni yako, ukunetungoza munjia ya kunyoloka kwa ajili ya jina lako.
tes limites consoler que tu as pris soin
Tunakupigia aksanti mwalimu mwema, mwalimu mwaminifu, vile kunatembea nasi, tukuza jina lako, mwito yako tulishikia, tunashikia sauti yako, unetuangaikia, ulitutafuta o Bwana, kule muntu hata mwashikwezi kutupata, wewe ulienda kutafuta, unetupata, unetutosha, unetusaidia mushiku ya ukovu, unetuangazia hii magharibi, unetupa mwangaza huku kumagharibi,
éclairé au soir, pour qu'à l'heure de minuit,
juu muwakati ya minwi tuyuwe tuko wapi. Bwana, tunakusifu na tunakuabudu, unijionesha mwema na wa utukufu kwa taifa yako, na hapa sasa njo vile kunijionesha, tunakupigia aksanti na tunasifu jina lako la utukufu. Amen, amen.